Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru mwenyekiti hapa pamoja na mratibu na wadau wengine. Vijana wenzetu leo walikuwa wanazindua ni chama cha Kaswida Tanzania, ambacho chama hiki kimeshafanya matamasha mengi sana, na bahati nzuri leo walikuwa katika mpango mji wao walikuwa wanazindua kaswida mojawapo nguli ambayo ilikuwa inazinduliwa Palamada. Wakaona basi kama kijana kama mwenzao, bila kujali dini zetu, bila kujali kabila yetu, na hii ndio Tanzania ambayo tunayoitegemea na tunaiwaza kila siku, na Tanzania ambayo wazee wetu walituiachia ni Tanzania ambayo haina dini, haina ukabila. Kwa namna moja ama nyingine, umestaajabu leo kuona tumekaa pale na mashehe, lakini wote tunaongea kauli hii moja ya Tanzania mpya, Tanzania ya kutuunga mkono, vijana kuungana, na wameamini kwa nafasi niliyokuwa nayo kwenye jamii, basi tunaweza tukakifanya kitu kizuri na kusaidia kaswida Tanzania ikawa kubwa na ikawa juu zaidi. Tumeona vijana wengi tunasafiri mikoani huko, tunajikuta katika kusafari zetu hatumtangulizi Mwenyezi Mungu mbele, tunaweka miziki ya usherati, tunaweka vitu ambavyo safari ni hatua, lakini hata ukisikiliza kaswida nao ni mziki mzuri tu. Kama unaweza kusikiliza nyimbo za Kihindi, unashindwa nini kusikiliza nyimbo ya kaswida? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu na hata ndugu zangu wa Kristo, mziki ni mziki ambao unafundisha maudhui ya kuamini kwamba na kuwa na hofu na Mungu. Kwa namna moja ama nyingine, mimi pamoja na wao tumeungana leo kuzindua kaswida hii, na kaswida hii tumegawa, na mimi kama mgeni rasmi niliweza kuanza kununua na kuambia na watu wengine nao wanunue kaswida hii kumsapoti kijana wetu.
Sawa, tumeona umenunua CD kwa 300,000. Hiyo ikoje hiyo?
Hiyo ilikuwa ni mwanzo tu. 300,000 ilikuwa ni mwanzo, nitawasapoti zaidi, na ndio maana nimeahidi tunataka tufanye tamasha kubwa mbele ya mwenyekiti wetu hapa wa kaswida nchini. Tunataka tufanye tamasha kubwa la kuona vipaji vya watu tukishirikiana na bwana mkubwa mratibu mzuri kabisa, vipaji vya watu wenye uwezo wa kuimba kaswida nchini. Umejania, tutalifanya tamasha kubwa, na nimewaambia ndugu zangu, tuna marafiki, tuna watu na tuna serikali, na serikali inahitaji vitu kama hivi kwa ajili ya nchi yetu. Sasa kwa namna moja ama nyingine tutatumia marafiki zetu kuhakikisha tamasha hili kubwa linafanyika ni kwa ajili ya maslahi ya taifa letu.
Sawa, kwa hiyo hapo umekuja kama mwenyekiti wa Uzalendo ama Steve yule wa kawaida ambaye anashiriki shughuli za watu?
Nimekuja kama mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, lakini vile vile nimekuja kama kijana mwenzao. Kwa hiyo nimekuja katika mafiga matatu. Nimekuja katika figa la kwanza, mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza. Nadhani huu ndio uzalendo ambao tunautangaza kutwa, lazima tuwe wazalendo. Na sifa mojawapo ya uzalendo ni kuungana bila kujali dini, bila kujali kabila. Huu ndio uzalendo alioonyesha kaka zangu hapa.
Okay, hauhofii labda maneno yataibuka tena, umetoka msibani unaingia kwenye dini ya Kiislamu ambayo labda hujaelewa kuja kuzindua?
Labda nikwambie kitu kimoja, katika maisha usiogope maneno, muogope Mwenyezi Mungu tu. Maneno yapo na binadamu wanamsema mtume, sembuse mimi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine usiogope maneno. Maneno yapo kwa ajili ya binadamu, na ukikabiliana na maneno basi ile ufalme wa mbinguni utakuwa wa kwako kwa njia nyepesi sana.
Labda Steve, kwa kumalizia, umeona sasa hivi watu wa dini wanakualika namna hii. Hii inakupa picha kwamba jamii ishaanza kukuamini na kuelewa mchango wako mkubwa ambao umekuwa ukifanya siku zote katika jamii. Labda ikusukumi pengine kutafuta wadhifa wote kugombea, aidha ukaitumikia jamii katika njia fulani ya kiserikali na nini.
Kazi kwanza ni vishukuru kweli wameweza kuniamini vyombo vya dini, na mimi napenda niwashukuru sana, lakini mawazo ya kugombania hiyo ni siri ya mimi na familia, na siku naweza nikasema tu kwamba nataka kugombania, na naamini hawa hawa kaka zangu watajitokeza kunisaidia. Lakini pili, tupo hapa kwa ajili ya kuijenga Tanzania. Tanzania haiwezi kujengwa bila kwa kuombewa, kwa sababu tumekuta tuna vijana lundo wengi tumeingia katika mambo ambayo ndivyo sivyo. Kwa namna moja ama nyingine, mimi ni mmoja kati ya kuhakikisha vijana wenzangu tunasonga mbele, tunaijenga Tanzania yenye maslahi, sio Tanzania yenye mateja, Tanzania yenye watu ambao wako masaa 24 kutukana wenzio kwenye mitandao. Tunataka tutengeneze Tanzania ya viwanda, na Tanzania ya viwanda kama tutashirikiana na hawa watu wa dini inawezekana, kwa sababu hawa wana hofu na Mungu, lazima watuambukize na sisi kuwa na hofu na Mungu.